Mr. VOCHA Channel, ukinijadili ujue umenikubali.
Ya, kutoka ndani ya Mr. VOCHA Channel naitwa Mr. Vocha. Leo niko na mtumishi wa Mungu, tumsikilize tuone nini ametuletea leo, atajitambulisha na mambo mengine ataendelea. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Amina sana.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Karibu katika Mr. VOCHA Channel.
Asante sana.
Karibu ujitambulishe kwa watu ambao wanakusikiliza.
Amina sana. Kwa majina yangu ninaitwa Fredrick Sigara. Nina mshukuru Mungu kwa kunipa neema na kibali siku ya leo kuweza kukutana na mtumishi wa Mungu hapa Mr. Vocha kwa ajili ya kuweza kutengeneza somo hili, lakini pia kushirikishana jambo hili ambalo tunakwenda kushirikishana wakati huu. Nikuombe tu jiandae vizuri, andaa akili yako kwa ajili ya kukipata kile ambacho kinakwenda kufanyika mahali hapa au tunachokwenda kukitengeneza wakati huu kwa ajili yako. Amina.
Amina. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Basi tusina mambo mengi sana, unaweza ukaendelea kama kuna la kuzungumza na sisi. Karibu endelee moja kwa moja mtumishi.
Amina sana.
Amina sana.
Basi tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya hii neema, lakini naomba tutaomba kwa dakika moja. E Mungu, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wakati huu. Tunakwenda kusikia Bwana yale yaliyo mapenzi yako Mungu na yaliyokusudiwa na wewe Jehova. Tunaomba Mungu, sema na sisi Bwana kwa wakati huu Bwana, fungua akili na mioyo yetu Bwana, tukapate kile kinachostahili. Amen.
Amen.
Amina sana. Basi wakati huu ningependa na ninapenda tuweze kushirikishana jambo moja ambalo linahusu maisha yetu ya kiroho. Somo letu linasema kwamba utulivu wa kiroho unaomfanya mtu aweze kufanikiwa. Utulivu wa kiroho unaomfanya mtu aweze kufanikiwa ndicho kipengele chetu ambacho natamani sana tuweze kukiangalia siku hii ya leo. Tunapozungumzia neno utulivu, ninaamini kwamba ni neno ambalo tumelisikia sana, mara nyingi sana linatumika hata katika maisha yetu ya kawaida. Ila kiufupi sana neno utulivu manake ni uvumilivu, au ni ile hali ya mtu, au ni ile hali ya mtu kuwa na uvumilivu juu ya jambo fulani.
Amina.
Lakini pia uvumilivu ndio ambao wakati mwingi sana huwa unampelekea mtu kufanikiwa kwa viwango vilivyo vya juu mno. Sasa tunapozungumzia kwamba utulivu wa kiroho unaomfanya mtu aweze kufanikiwa, tunazungumzia moja kwa moja kwa habari ya uvumilivu pia, kwa sababu utulivu ni uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah. Amina, amina.
Amen. Sasa mara nyingi sana pia mtu, kitu ambacho inabidi utambue kwamba nyakati zote ili uweze kufanikiwa, uweze ukafanikiwa pasipo kuwapo na utulivu wa kiroho. Ili ufanikiwe ni lazima kwanza uwe na ule utulivu wa kiroho. Utulivu wa rohoni unatengeneza mlango wa njia ya mafanikio kwa habari ya maisha yako.
Ni kweli.
Lakini utulivu wa kiroho pia hufungua mlango wa mafanikio kwa habari ya kile kitu ambacho unakifanya au kile kitu ambacho unakishughulikia.
Ndio. Sahihi.
Utulivu wa kiroho unapotengeneza njia ya mafanikio kwenye maisha yako, tayari ule utulivu unafanyika kuwa baraka kwa habari ya kile kitu ambacho unakishughulikia. Na tunavyozungumzia kwa habari ya baraka juu ya kitu ambacho unakishughulikia au unachokifanya, manake ndo moja kwa moja ndiyo mafanikio ambayo unayapata. Kwa maana hiyo, utulivu wa kiroho kwa mtu wa Mungu au kwa mtu yoyote yule, mtu yoyote yule aliye na utulivu wa kiroho ana uwezo mkubwa sana wa kufanikiwa katika kila eneo kulingana na utulivu alio nao rohoni. Yaani utulivu wa rohoni ndio ambao unaweza ukakuambia wewe nini cha kufanya na nini sio cha kufanya.
Ndio.
Lakini utulivu wa rohoni ndio ambao unaweza ukakufanya wewe utambue kwamba ni mahali gani ulipo na ni kitu gani inatakiwa ufanye na ni wakati gani ambao ni sahihi wewe kukifanya hicho kitu. Lakini pia utulivu wa rohoni ndio ambao huwa unatengeneza ule mlango wa mafanikio kuonekana katika maisha yako. Yaani hauwezi ukauona mlango wa mafanikio kwa wepesi pasipo kuwapo na utulivu wa rohoni. Kwa hiyo ili mtu aweze kufanikiwa, inatakiwa utambue kabisa inabidi uwe na utulivu wa kiroho, uwe na utulivu wa ndani.
Ndio. Ndio.
Ule utulivu wa ndani ndio ambao unatengeneza mlango wa wewe kufanikiwa. Ule utulivu wa rohoni au utulivu wa ndani ndio ambao unatengeneza wewe mlango wa wewe kufanikiwa na kufikia stage ile ya juu zaidi au hatua ya juu zaidi ya mafanikio kwako. Tunavyozungumzia utulivu, manake wakati mwingine tunazungumza kwa habari ya kulichanganua jambo, kulifikiria jambo kwamba je, nikifanya hili jambo nini kitatokea?
Mm.
Nikifanya hili jambo nitapata matokeo gani? Sasa vile ambavyo unajituliza au vile ambavyo unatulia, vile ambavyo unaonyesha uvumilivu juu ya jambo ambalo unalifanya, juu ya jambo ambalo unalitengeneza au juu ya jambo ambalo unalitarajia, basi jua kabisa ule utulivu ni asilimia kubwa sana utakuletea mafanikio ambao kwa wakati fulani haukutarajia kwamba unaweza ukapata mafanikio kama hayo.
Mm.
Kwa hiyo utulivu wa rohoni una faida kubwa sana yani kwenye maisha yetu ambayo tunaishi, una faida kubwa sana hata kwenye habari ya elimu. Kuna wakati Biblia ikazungumza kwa habari ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Yakobo na Esau. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 25, Mwanzo sura ya 25 kuanzia mstari wa 26 pale, nitaomba tusome kidogo.
Mm. Ndiyo.
Mwanzo sura ya 25 kuanzia ule mstari wa 26. Biblia inasema kwamba baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo.
Mm. Mm.
Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu kwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikuwa mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Lakini mstari wa 29 ndio ambao unaleta maana kubwa sana ya somo letu hili na hichi kitu ambacho tunakijadili wakati huu.
Mm.
Unasema kwamba Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana.
Mm. Ndiyo.
Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Kuna kitu hapa, kuna pointi ambayo nilikuwa ninaitafuta pia. Ukisoma mstari wa 27, yani ile Mwanzo sura 25 mstari wa 27, anasema kwamba watoto wakakua, Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani.
Mm.
Hapa Biblia ilikuwa inaeleza sifa za hawa watoto wawili kati ya Esau na Yakobo.
Mm.
Lakini Esau yeye sifa yake ilikuwepo ni mawindo.
Mm.
Lakini Yakobo Biblia inamueleza kusema kwamba Yakobo alikuwa ni mtu mtulivu, alafu alikuwa akikaa hemani. Manake mara nyingi sana alikuwa ni mtu ambaye anapatikana nyumbani, lakini sifa yake ilikuwepo ni mtu mtulivu.
Mm.
Sasa Yakobo, ile sifa ya utulivu ndiyo ambayo ilimfanya pia aweze kufanikisha mambo yake kwa weledi sana pasipo kukurupuka.
Mm.
Yani utulivu tunauzungumzia ni utulivu ule ule, yani ile hali ya kufanya mambo pasipo kukurupuka, hali ya kufanya jambo kwa kufikiri kwanza kabla ya kulitenda hilo jambo, ndio utulivu ambao tunauzungumzia hapa.
Eh. Yeah. Ndiyo.
Sasa Esau yeye Yakobo alikuwa afanye mambo yake kwa kukurupuka, alikuwa anafanya mambo yake kwa kutulia kwanza, kwa utulivu.
Ndiyo. Eh.
Ndiyo sifa yake ilikuwa hiyo Yakobo. Lakini Esau yeye alipotoka kwenye mawindo, njaa ilipomuuma, Biblia inasema kwamba Esau akamuomba ndugu yake chakula.
Mm.
Alipomuomba kile chakula cha dengu, Biblia inasema kwamba Yusuf huyu nani Esau, Yakobo akamuuliza kwamba, akamwambia kwamba Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia moyo, ninazimia mimi.
Ndiyo.
Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Mm.
Kwa hiyo baada ya Esau kuomba chakula, Yakobo akamwambia, ili mimi nikupe chakula changu ni lazima na wewe unipe, yani ni lazima na mimi nipate faida kutoka kwako.
Mm. Mm.
Ni lazima na wewe uniuzie haki ya uzaliwa wa kwanza. Basi Esau alipoambiwa hivyo, akamwambia Yakobo kwamba haina shida, kwani haki ya uzaliwa wa kwanza ni nini kwangu?
Ni kitu gani?
Inanifaa nini?
Mm.
Ni kitu gani? Basi akasema kwamba wewe nipatie chakula na haki ya uzaliwa wa kwanza itakuwa ni sehemu yako.
Mm.
Lakini kumbuka jambo hili lilipokuwa linatendeka, Kumbuka kwamba ulikuwa ni mchakato wa kiroho.
Eh.
Utulivu wa mtu ni mchakato wa kiroho.
Eh.
Kwa hiyo Yakobo na Esau walipokuwa wanazungumza yale mazungumzo yao, walikuwa wanazungumza katika mwili, lakini ni mazungumzo ambayo yalikuwa yanaenda kiroho zaidi.
Mm. Eh.
Na ndiyo maana makubaliano yao tunaona, ukiendelea huku mbele utakuja kugundua kwamba makubaliano yao ambayo waliweka kupitia chakula, yani lile pale lilikuwa ni agano ambalo limetengenezwa katika roho, katika ulimwengu wa roho.
Mm. Ndiyo.
Na ndio maana nikakwambia hivi, utulivu wa kiroho unaomfanya mtu aweze kufanikiwa. Yakobo alikuwa na utulivu wa kiroho, lakini Esau alikosa ule utulivu wa kiroho, ndio maana hakutambua thamani ya uzaliwa wa kwanza.
Mm. Mm.
Sasa ambavyo hakutambua ile thamani ya uzaliwa wa kwanza, ndiyo ikampelekea ile haki ya uzaliwa wa kwanza kupewa Yakobo. Yaani Esau alipokosa ule utulivu wa kiroho, ikampelekea kuuza nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza.
Mm. Mm.
Alipouza ile nafasi ya uzaliwa wa kwanza, ikapelekea yeye ile nafasi kuikosa, na ikapelekea Yakobo kukava ile nafasi.
Ndiyo. Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati kwenye Biblia tunasoma kwamba Biblia inasema kwamba maneno siku zote huwa yanaumba, lakini mtu unapozungumza na mtu unapoongea, maneno waga yanategemea sana mlengo binafsi wa mtu katika roho.
Mm. Ndiyo.
Yaani unapozungumza jua kwamba yale maneno kabla hayajaumba, wewe tayari kuna namna fulani katika ulimwengu wa roho unakuwapo upo.
Mm.
Sasa vile ambavyo unakuwepo katika ulimwengu wa roho, nafasi yako ile katika ulimwengu wa roho ndio ambayo inatengeneza ile nafasi ya kile kitu unachokizungumza.
Mm. Mm. Sahihi.
Leo hii unapojizungumzia kwamba mimi nitakuwa mtu mkuu, basi jua kwamba pale umesimama katika nafasi yako ya kiroho.
Eh. Ndiyo.
Na unapozungumza pale unazungumza ukiwa na utulivu wa ndani, yani utulivu wa kiroho.
Mm.
Kwa hiyo lile neno unalolizungumza pale sio kwamba unakopo katika jukwaa tu la ulimwengu, hapana, ila unakopo katika jukwaa la kiroho, maanake unakopo tayari katika ulimwengu wa roho.
Ndiyo. Mm. Mm.
Sasa unapozungumza lile neno kweli linakuwa na linatokea na linasimama. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari mlengo wako binafsi hautengenezwi tu katika maisha ya kawaida ya mwili, ila unatengenezwa katika maisha ya kiroho.
Eh.
Na ndio maana nikakwambia utulivu wa kiroho unaopelekea au unaosababisha maisha ya mtu kuweza kufanikiwa.
Ndiyo. Fanikiwa.
Hauwezi ukafanikiwa pasipo kuwapo na utulivu wa kiroho.
Eh.
Amini nakwambia, kama hauna utulivu wa kiroho hauwezi ukafanikiwa. Lakini na hata kama ukifanikiwa, basi itakuchukua muda mrefu sana kuweza kupata hayo mafanikio, kutokana na vile ambavyo hauna ule utulivu halisi wa rohoni. Mtu yoyote yule aliye na utulivu halisi wa rohoni, basi ni rahisi sana na ni vyepesi sana yeye kufanikiwa kulingana na ule utulivu wa kiroho alionao.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo Yakobo alikuwa na utulivu wa rohoni. Alipokuwa na utulivu wa rohoni, alikaa akafikiria kwamba nimetengeneza chakula, lakini katika kutengeneza kwangu hichi chakula nimetumia nguvu, nimetumia akili. Je, huyu ndugu yangu ananiomba nimpatie hichi chakula, je, nimpe hivi hivi? Yawezekana unaweza ukasema kwamba ulikuwepo ni namna fulani yawezekana ya utani katika kuongea vile alivyoongea Yakobo, lakini kile kitu kilikuwa sio utani, ilikuwa ni kitu ambacho kinatengenezeka, ni kinatengeneza jambo katika ulimwengu wa roho.
Mm. Mm.
Na ndio maana baada tu ya Esau kukubali na kuyanena maneno haya kusema kwamba Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi?
Mm. Ndiyo.
Akauliza hicho kitu, itanifaa nini?
Ndiyo.
Manake Esau hakuona thamani ya uzaliwa wake wa kwanza. Ndio maana akasema kwamba itanifaa nini wakati mimi naelekea kufa, ni karibu kufa, itanifaa nini nafasi ya uzaliwa wa kwanza?
Eh.
Basi Yakobo akasemaje? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Mm.
Yaani wakaapa kabisa, wakaweka agano kwamba haki ya uzaliwa wa kwanza itakuwa ni kwa Yakobo na sio kwa Esau tena.
Ndiyo.
Kwa maana hiyo kwamba katika jambo lile lilifanyika, yawezekana kama utani, lakini likatengenezeka kwa sababu waliweka agano, na lile agano halikusimama tu katika hali ya mwili, ila lilisimama zaidi katika hali ya rohoni.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Sasa katika hali ya rohoni ambayo lilifanyika, kwa hiyo mtu mmoja ikaonekana kafaidika kuliko mwingine.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Ninajua mtu mwingine anaweza akasema kwamba hili ni jambo ambalo lilitabiriwa kabla hata hawa watoto hawajazaliwa. Ni kweli, sikukatalii, ni kweli kabisa. Biblia inazungumza mistari hapa juu inasema kwamba Ukisoma mstari wa 23, Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia, mataifa yako tumboni mwako, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili. Kwa nini Mungu akamwambia Rebeka ya kwamba kabila moja litakuwa hodari kuliko lingine? Kwa sababu Mungu alitambua, alijua kwamba yule mmoja ambaye atakuwa ni ndio mdogo katika kuzaliwa atakuwa na akili ya kuchanganua mambo kuliko mwingine, atakuwa na utulivu wa rohoni kuliko mwingine. Ndio maana Mungu akamwambia kwamba taifa moja, kabila moja litakuwa kuu, litakuwa hodari kuliko lingine. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu aliona, alijua kabisa kwamba yule mdogo atakuwa na uwezo wa kutazama mbali. Atakuwa na uwezo. Ukiwa mtu wa rohoni na ukiwa mtu mwenye utulivu wa roho, basi utaona vitu vingi na utaona mbali. Hautafanya mambo kwa kukurupuka, hautafanya mambo kwa namna ya kawaida, ila utafanya mambo kwa namna iliyo njema na kwa namna iliyo sawasawa. Lakini pia utafanya vitu kwa kutazama mbali kulingana na utulivu ulio nao rohoni. Utulivu wa kiroho, mpendwa, huwa unatengeneza njia ya baraka, huwa unatengeneza njia ya mafanikio, huwa unatengeneza njia ya wewe kufika mbali mahali ambako haukuweza kutarajia.
Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu aliona kabisa kwamba katika hawa watu wawili walioko tumboni mwa huyu mwanamke, basi mmoja wao kabila lake litakuwa ni hodari sana. Akasema litakuwa ni hodari, ambalo ni kabila la nani? Yakobo.
Ndiyo.
Na kumbuka kabila la Yakobo ndiyo Israeli. Hata leo tunaona uimara walionao Israeli. Tunaona hata leo.
Ndiyo.
Na ndio maana Mungu akamwambia kabisa kwamba kabila moja litakuwa hodari kuliko mwenzake.
Kweli.
Kabila moja litakuwa juu kuliko mwenzake, litakuwa imara kuliko mwenzake. Taifa moja litakuwa juu kuliko mwenzake, kuliko taifa jingine.
Sahihi. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo jua kabisa kwamba hichi kitu ni kweli kilitabiriwa, kwamba katika mistari ya juu kabisa hapa kabisa kilitabiriwa, lakini ni kitu ambacho kilitabiriwa, lakini ni kipo katika uhalisia kwamba mmojawapo alikosa ule utulivu wa rohoni, na ndio maana alikosa vingi, na ndio maana alikosa ile haki ya uzaliwa wa kwanza, akaipoteza.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini aliipoteza? Ni kwa sababu alikosa utulivu wa rohoni.
Kosa utulivu.
Kwa hiyo unapokuwa na utulivu wa rohoni, una uwezo mkubwa sana wa kufanikiwa, una uwezo mkubwa sana wa kufika mbali, una uwezo mkubwa sana wa kufanya vitu vikubwa na mambo makubwa.
Ni kweli. Ndiyo. Ni kweli.
Mtu mmoja aliwahi kusema, akasema kwamba ukitaka kuwa mtu mkuu ni lazima uwe ujitengenezee tabia au ratiba ya kufanya vitu vikuu. Ujitengenezee tabia ya kufanya vitu vikuu kama unataka kuwa mtu mkuu. Hauwezi ukawa mtu mkuu kama mambo yako unayoyafanya ni mambo ya watu wa kawaida. Ukitaka kuwa, akasema pia kitu kimoja kwamba ukitaka kuwa, yani ukitaka kuwa kama, yani ukitaka kuwa kama wengine, basi itabidi uwe na tabia za wale watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukitaka kuwa mtu mkuu, yani ni lazima utengeneze zile, yani ujitengenezee tabia binafsi za kuwa mtu mkuu. Na ukitaka uwe na utulivu wa rohoni, basi jitengenezee mazingira ya kuwa na utulivu wa rohoni katika kufanya jambo.
Amina. Amina sana.
Amina sana. Sasa pia kitu kingine hapo hapo, kitu kingine pia hapo hapo. Na zamani pia tuweze kuangalia katika habari ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Sauli kuna wakati baada ya kutoka vitani na Daudi, ukisoma kile kitabu cha Samueli sura ya 18, Biblia inamueleza Sauli, inasema kwamba baada ya Daudi na Sauli kutoka vitani, baada ya kumwangusha Goliati na Wafilisti, Biblia inasema kwamba walipokuwa njiani wanarudi, basi wanawake wa mji walisimama njiani wakawa wanaimba kusema kwamba Sauli ameua watu 1000, lakini Daudi ameua makumi elfu. Biblia inaeleza kwamba kulingana na yale maneno ambayo wale wanawake walikuwa wanaimba, basi yalimpelekea Sauli kuumizwa sana, yani kughadhibika. Lakini inasema kwamba Biblia pia inaeleza, inasema kwamba kutokana na hilo basi Sauli ikampelekea ile ghadhabu Ikampelekea kujitengenezea, yani kutengeneza chuki kati yake yeye na Daudi. Sasa katika hilo ninatamani ujue pia kwamba wakati ule Sauli alikosa ule utulivu wa rohoni. Yaani alikosa kukaa, kufikiria, kuona kwamba mimi haikutakiwa nimchukie huyu mtu, mimi haikutakiwa nifanye hivi, bali mimi inabidi nitulie, nione inakuwaje. Maana Sauli aliona kabisa kwamba kulingana na wale wanawake wa mji wanavyomsifia Daudi ya kwamba ufalme hautakuwa tena mikononi mwake, ila ufalme utakuwa mikononi sasa mwa Daudi. Na ni kweli ilikuwa hivyo katika roho, kwa sababu Mungu alikuwa tayari amekwisha kumpaka mafuta Daudi kuwa mfalme kwa ajili ya nani? Ya Israeli. Lakini Sauli haikutakiwa aghadhibike au hakutakiwa hasira yake ipande, ila ilibidi afanyaje? Ilibidi atulie. Sasa kulingana na vile ambavyo Sauli alikosa ule utulivu wa rohoni, basi ndiyo maana Sauli ikampelekea kutengeneza chuki na uadui kati yake yeye na Daudi. Sasa uadui ambao ulikuwepo kati yake yeye na Daudi ilikuwa ni jambo ambalo tayari liliwatoa na kuondoa katika mstari. Yaani ilikuwa ni jambo ambalo lilimuondoa tayari Sauli katika mstari ule wa utakatifu, lakini pia ulikuwa ni jambo ambalo lilimuondoa Sauli katika ule mstari wa utulivu zaidi wa rohoni. Sasa Sauli alipokosa ule utulivu wa rohoni, basi ikapelekea kweli ufalme wake tayari, japokuwa ulikuwa umeshapinduliwa kumpatia Daudi, lakini kile kitu kilithibitisha zaidi na kulifanya lile jambo likamilike zaidi na liwe katika uhalisia. Lakini pia kitu kingine, ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 2 pale, unamkuta mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Kaini na Abili. Kaini na Abili, Biblia inamueleza Abili kwamba alikuwepo ni mtu ambaye ni mfugaji lakini pia ni mkulima. Lakini Kaini alikuwepo ni mtu ambaye ni mkulima lakini pia naye alikuwa anafuga. Kaini alimpelekea Mungu sadaka ya mazao, lakini Abili alimpelekea Mungu sadaka ya kuteketeza, maanake sadaka ya wanyama. Sasa Abili alikuwa na utulivu wa rohoni, na ndio maana aligundua ya kwamba je, ni aina gani ya sadaka ambayo Mungu ataipenda? Ni aina gani ya sadaka ambayo nikimtolea Mungu basi itaugusa moyo wa Mungu, ambayo nikimtolea Mungu basi itamfurahisha Mungu. Basi kulingana na ule utulivu wa rohoni ambao alikuwa nao Abili, basi ndivyo vile ambavyo Abili Mungu aliitakabali sadaka yake, Mungu aliiona sadaka yake, na Mungu akaibariki sadaka yake, na Mungu kupitia ile sadaka akampatia nafasi Abili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile nafasi ambayo alipatiwa Abili ni kulingana na ule utulivu wa rohoni ambao Abili alikuwa nao. Kumbe kuna wakati hauwezi ukapata nafasi mbele za Mungu, yani hauwezi ukapata nafasi mbele za Mungu pasipo kuwapo na utulivu wa rohoni. Lakini kuna wakati nataka nikuhakikishie pia, hata katika mazingira yako ya kazi, iwe ni mwajiliwa au sio mwajiliwa, hauwezi ukapata kibali kwa watu au mahali unapofanya kazi pasipo kuwapo na utulivu wa rohoni. Mtu yoyote yule aliye na utulivu wa rohoni, basi ana uwezo mkubwa sana wa kupata kibali popote pale atakapokanyaga. Mtu yoyote yule aliye na utulivu wa rohoni ana uwezo wa kufanikiwa na kupata kibali na kupata neema mahali popote pale atakapokuwapo, kulingana na ule utulivu wa ndani alio nao. Utulivu wa ndani wa mtu huwa unampa nafasi kubwa sana ya mafanikio na kufikia malengo na maono aliyo nayo wakati na majira yaliyo sahihi. Lakini kitu cha mwisho cha kumalizia ambacho natamani umalizie, jua na tambua ya kuwa maisha ya mwanadamu sio ya muda mrefu, ila ni ya kitambo tu. Lakini kufanikiwa katikati ya maisha hayo kupo mikononi mwako mwenyewe, ya kwamba ni kitu gani utaamua, ni kitu gani utafanya, ni kitu gani utatenda.
Amen. Amina.
Lakini tambua kwamba katika yote, licha ya kwamba mafanikio yako mikononi mwako mwenyewe, yani katika wewe kuamua, basi jua kabisa ya kwamba katika hali ya kuamua kwako, kubali na hitaji sana utulivu wa rohoni, ndio utakufanya ufanikiwe na ufike mbali, upate mafanikio yasiyokuwa na kawaida na yaliyo na baraka na utukufu wa Mungu na neema ya Mungu.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Amen.
Mungu Akubariki sana mtumishi wa Mungu. Tumemsikia mtumishi wa Mungu katika namna yake yote ya kuzungumza. Amezungumza vitu vikubwa na vya msingi. Lakini ni ombi langu sana ya kwamba Mungu azidi kukufunulia zaidi. Hekima ya kimungu iendelee kukufundisha. Na kwa kusema hayo, Mungu akubariki sana. Naitwa Mr. Vocha kutoka Mr. Vocha Channel. Niko na mtumishi wa Mungu hapa anaitwa Fredrick Sigara. Kama ulivyoona, Mungu amempa neema, kanyonga tai nzuri sana. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amina sana.
Amen.
Mr. Vocha Channel, ukinijadili ujue umenikubali.